Yule alichokoza mada, nitamrudia tena bwana. Kwingineko, gazeti ya Mwananchi limeandika ukurasa wa mbele, raia wa kigeni kuchunguzwa sokoni Kariakoo. Bwana, jana Mheshimiwa Waziri ametoka hadharani na kutoa taarifa yake kuunda kamati ambayo sasa inakwenda kuchunguza. Ijumaa tulikuwepo hapa na moja jambo lilizungumzwa ni kuhusiana na uwepo wa hao wageni ambao wanaingia kwenye biashara kwa namna moja ama nyingine. Kamati imeundwa ambayo kamati hii sasa inakwenda kuchunguza alafu ilete majibu, na kuna siku takriban 30 hapo kwa mujibu wa waziri mwenye dhamana, waziri wa viwanda na biashara Dr. Selemani Jafo, kuunda kamati watu 15 kuchunguza bwana wafanyabiashara wa kigeni. Bwana, ili tumelipokeaje wafanyabiashara baada ya kamati yenyewe sasa kuundwa? Upande huu kuna mdau, tunaweka neno hapo. Karibu ndugu yangu, kianza jina lako.
Kwa majina naitwa Deosenya. Tunaishukuru serikali ya Mama Samia kwanza kwa kuwa sikivu baada ya mwenyekiti wetu kulisema pale, na serikali imelichukua na limeanza kufanyiwa kazi. Lakini ni imani yetu kwamba halitakuwa moto wa mabua, kwa sababu hili jambo limelalamikiwa kwa muda mrefu sana, na tumekwenda kwa mamlaka mbalimbali tukalisema, lakini linafika mahali unaona linarudishwa makabrasha chini ya meza, kwa hatuwezi kujua kuna nini. Lakini hili jambo la wageni lina athari kubwa sana kwenye nchi na hasa kwetu sisi ambao ni raia. Kwa serikali ni lazima iliangalie kwa macho mapana sana, kwa sababu ni jambo ambalo linagusa uchumi wa nchi, linagusa maisha ya wananchi na linagusa sekta nzima ya serikali. Kwa hiyo tunaomba hii tume isikae ofisini ikajifungia ikaandika mapendekezo, ije site, iite mkutano wa hadhara, watu waongee, waliongelee, kusudi tuweze kupata majibu sahihi. Mimi nakumbuka mwaka 2020 kama sio 21, kuna tume iliundwa kimya kimya ikaja sokoni hapa. Ilikuwa imetokea kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, na kuna baadhi ya watu wengine tuliitwa, tukaendelea kuongea, tukatoa mapendekezo na kila kitu. Na kwamba si kweli kabisa kwamba hawaelewi kwamba kilichopo. Na mimi nachowaza na kujaribu kuwaza, inawezekana hawa watu kuna mahali wanapata nguvu. Ndio maana unakuta hili swala linaibuka, likienda likifika mahali fulani linakuta ukuta na linakwamia hapo hapo na litekelezwi. Lakini kwa watu wanaotembea, ukienda nchi yoyote, hususani kwa mfano sisi tunavyokwenda China, hauwezi kukuta raia wa kawaida kama mimi nikaenda nikafungua duka mtaani China nikauza. Haiwezekani. Ni Tanzania tu unaweza kukuta kitu hicho. Naam, wazawa kwanza. Na pia mzawa, yani ukienda mgeni hivi lazima uwe na mtu wa pale aweze kukaa hapo katikati, uweze kufanya biashara na yeye aweze kupata. Lakini pia ni kwamba ukiangalia kwamba hili swala linavyokwenda ni kwamba Wachina au yani hawa wageni wanaofanya biashara hapa Tanzania, wanapofanya biashara ni kwamba wao wanapopata faida, faida yote wanaenda kuwekeza kwenye nchi zao, hawawekezi hapa Tanzania. Lakini sisi wazawa kuna vitu ambavyo lazima serikali itulinde, na ili serikali iweze kupata majibu kwa usahihi kabisa na kwa ukweli, wakaangalie kuanzia mwaka 2013 kwenda 15 mabenki yaliyofungua matawi Kariakoo ni watu wangapi walikopa na marejesho yalikuwaje. Lakini angalia kuanzia mwaka 2015 kwenda mpaka mwaka 2020, kaangalie kwenye database za mabenki, Watanzania wameendelea kushuka kwenye kukopa. Na ukiangalia sasa hivi watu wanaokopa sana kwenye mabenki ni hao wanawekeza kwenye majengo. Lakini kwenye biashara ukienda kukopa ni kwamba lazima mkopo utakuwa chechefu. Kwa hiyo ni kwa sababu unakuta sasa biashara zimeingiliwa na ushindani umekuwa ni mkubwa.
Competition imekuwa kubwa na namna sisi kuweza kushindana imekuwa ni ngumu. Na sisi sio kwamba tunalalamika, isipokuwa tunataka kuwepo na ule, yani zile sheria zifanye kazi kama zinavyosema kwamba ndio mazingira yaweze kuwekwa sawa. Kwa hiyo tunaomba serikali, kwa sababu imeunda hii tume, iweze kuja sokoni na iweze kuhoji watu mbalimbali. Lakini pia lingine ambalo mimi naliona ni hatari kabisa na niliwahi kulisema sehemu mbalimbali, mtu huyo huyo mgeni anaweza akafungua duka Kariakoo, akafungua kiwanda labda Mbagala, akaja akafungua duka Kariakoo, akaenda Morogoro akafungua, akaenda Dodoma akafungua, akaenda Arusha akafungua, akaenda Manyara akafungua, mpaka pale mpakani mwa Tunduma anaweka duka lake pale. Sasa hii si sawa, kwamba ina maana hakuna yani limit, kwamba yani hawawekewi mipaka ya kufanya kazi. Yani wao ukishaingia tu Tanzania unaweza kufanya chochote mahali popote kwenye nchi yetu. Hii si sawa. Na pia ukiangalia biashara ni tourism, kwa maana kwamba lazima nani serikali iweze kufanya kulinda ile tourism, kwa maana kwamba ili soko kwa mfano la Kariakoo lilindwe na sheria ziwekwe kwamba mtu akitaka kufanya biashara kwa mfano za jumla zinapatikana wapi? Kariakoo, na zinalindwa. Hii inafanya kwamba mtu akigoma atasafiri na basi, atakuja Dar es Salaam, atalala kwenye hoteli, atatumia mtu wa kubeba mizigo, atatumia teksi, atakula vyakula. Kwa hiyo uchumi wa nchi unazunguka. Lakini ukisharuhusu huyu akabloku watu labda 100,000 wa Kariakoo, yeye mwenyewe anasambaza zile bidhaa ambazo zinauzwa Kariakoo nchi nzima kwa namna anavyojua yeye, haitakubalika.
Haya, naona bwana mdau amepigiwa makofi hapa na watu na wadau wengine, na wako wengi wanataka kuchangia. Sasa Waziri Jafo jana anasema hivi, kamati hii itachunguza jinsi wageni wanavyopata vibali vya biashara, uhalali wa leseni zao na sababu zinazosababisha wawekezaji hao kujihusisha na biashara zisizo na uwekezaji, si ndio? Haya, wadau wako huku, karibu.
Naitwa Juliana Ng'onda, ni mdau. Kwanza nampongeza rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hili na kuunda hii kamati. Wageni wapo wengi, lakini kikubwa kwanza ni sisi wa Tanzania hatuna uzalendo. Kukosa kwetu uzalendo ndio chanzo cha wageni kufika hapa kwetu. Kuna aina mbili. Aina ya kwanza sisi wanawake. Wanawake ndio kifisho kikubwa cha kodi ya mapato kwa hawa wageni. Kesho anaona na Hyung Yang, kesho na fulani si oga huku. Hebu naomba hizi ndoa za wageni, yani wenye ndoa mtanisamehe. Naomba serikali ichunguze hizi ndoa za wake wafanyabiashara. Je, huyo mwanamke alikuwa na capital yake kabla au capital imekuja kwenye ndoa? Wakichunguza hapo watapata. Hatuna uzalendo. Kuanzia sisi kwenye ndoa, kuja sijui kama usajili wa biashara, si yani kila mtu apate kwanza uzalendo. Ukienda kama Norway hakuna mtu anacheza na nchi yake. Yani kila mtu anataka mapato yabaki pale. Na la pili ni hawa wenzetu viongozi, labda usajili, labda leseni, hiki na hiki. Huko ndiko mimi nishamwona Mchina ana leseni kabisa ya kwake. Yaani kuna mengi ya kuongea hapa. Hata pesa zetu nyingi zinakusanywa, zina njia ambazo zinasafiri kwenda nje. Naijua, lakini siwezi kuongea hapa kwa usalama wangu pia. Kwa sababu nishaambiwa na mtu kabisa zile zile zinaondoka, lakini nikashindwa kusema pole. Nishaambiwa kwenye group moja, nikashindwa kusema zile zinaondoka pesa kwa sababu ya usalama wangu ulivyo. Lakini serikali kana wadau, tutawaambia kama hela za wageni zinaenda hivi na hivi, zinavuka hivi na hivi na hivi kwenda kwao. Kwa hiyo kikubwa kwanza ni uzalendo kwetu sisi kama raia na kwa watendaji wa serikali, uzalendo kwanza. Mimi ndio la kwangu hiyo.
Mpe kamanda yangu pale.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji. Mimi nafikiri nimpongeze Selemani Jafo kwa kuunda hii kamati, sio tume, nafikiri ni kamati. Hii kamati aliyounda, pamoja na kwamba alichelewa, hili jambo alitakiwa, tulilipigia kelele muda mrefu sana. Na vile vile Mama Samia mimi napenda nimpongeze sana kwa sababu ana nia ya dhati ya kusaidia wafanyabiashara na kukomboa Watanzania katika lindi la umaskini. Lazima serikali ya Mama Samia iangalie hawa vijana wanao graduate wanaenda wapi, Na hakuna ajira. Hawa vijana wanaomaliza vyuo vya kati, hawa vijana wanaomaliza form 4 ambao hawakuweza kuendelea na masomo wanaenda wapi? Kwa hiyo lazima tuwe makini sana ndani ya nchi yetu kulinda rasilimali zetu za ndani. Mimi nilishajiundaga tume yangu mimi mwenyewe nikachunguza, nikaja na waandishi wa habari vile vile nikapiga mwenyewe nikachunguza na nikapiga Wachina picha wengi kabisa. Nilikuwa na mwandishi mmoja wa habari wa Nipashe. That is the shame of our country, kuona kwamba hawa Wachina wanakuja wanafungua vifaa vya pikipiki na mzao ameungaunga. Unajua, nataka niseme tena hili jambo, ni Watanzania wachache sana walioko Kariakoo ambao wanakujaga na mitaji toka kwenye familia. Wengine wanakuja kuja huku wanachemsha supu za makongoro, wanafunga funga mizigo, hatimaye wanauza hata mbege, hatimaye anajikuta na capital anafungua. Sasa hawa Wachina wanakuja na financial capital ya kuja kufanya kazi. Wanakuja, wiki iliyopita nilimkuta Mchina anatembeza bidhaa fulani madukani, na mimi nikamwambia na duka langu, can you come to my shop? Akataka nimwelekeze, nikamwambia nitakuja hapa tuonane hapa. Kitu ambacho si sahihi kabisa. Kwa hiyo ili tuweze kulinda nchi yetu, si hao tu. Ukienda mtaa wa Ndanda kule, Ndanda na Rung'ombe wapi na wapi, kuna Waarabu wametokea, hata sijui wametokea wapi, wamefungia maduka ya vitambaa mengi, alafu na wao vile vile hata kutoa risiti nao wanaingia kwa sisi tunavyolalamika na wao wanalalamika. Wale wanaambiwa nenda katafute duka Kariakoo, ukishapata duka Kariakoo weka leseni, tafuta godoni, tunakushushia mzigo. Sasa how can you compete with them? Lazima tuangalie sana hili jambo wa Tanzania. Na sasa hivi Trump amesema atoa hata senti 5 kwa nchi zetu. Tutafanyaje? Lazima tukae kama nchi, tubuni mikakati mipya ya namna ya kuendeleza uchumi wetu. Kwa sababu hiyo hapa itafika mahali hata wale. Asante sana, sitaki kuendelea, itakuja baadaye.
Sawa. Kamanda maliza kabisa. Au kamaliza kila kitu.
Mimi kwa kweli akamaliza.
Kamaliza eh? Twende mwenyekiti.
Kwanza tunamshukuru na waziri wetu Selemani Jafo.
Jafo Selemani.
Unajua sisi wa Tanzania tulikuwa watu kama wale wadau walikuwa wanalalamika, lakini tunamshukuru mama yetu Mama Samia, kilio cha watu wa Kariakoo kakisikia. Tuna imani na kamati hii iliyoundwa waje Kariakoo, kwa sababu sisi Kariakoo ndio maana tunasema vijana wanaomaliza darasa la saba, wawekezaji wakija wakawekeza viwanda, wakae viwandani. Watanzania ndio waende kununua mali, wanakuja kuuza wapi? Huku Kariakoo. Lakini wengi wa China unakuta ana leseni anauza nguo, akisikia Mtanzania suruali anauza 10,000, yeye anauza 8,000. Kwa hiyo huwezi ukakuta ushindani. Na nchi za wenzetu hao wageni wengine wanasapotiwa na nchi zao, bibi zao wanawapa bure, wao wanauza wanatuma kule hela kwao. Kwa hiyo na sisi kwa sababu serikali imeweka ikija Kariakoo huku kila kitu wataona, na serikali yao hao ndio wanatoa leseni. Lakini safari naona kila kitu kwa taona migration watakuwa hiyo hiyo timu wapo, watu wa viwanda wakichambua, watu warudi viwandani, watu wa Tanzania wao ndio tutapata ushindani. Lakini sio baadhi ya wafanyabiashara wa nchi za nje, sio wa China, wapo mpaka wa Nigeria, wapo wengi tu. Kwa hiyo wakisha kuja huku wakichambua hiki wafanyabiashara walichokuwa wanalalamikia watakiona. Nafikiri hapo soko litatulia baada ya kutoka wale wawekeze kwenye viwanda. Asante.
Asante bwana mwenyekiti, amehitimisha kwa namna hiyo. Na michango ya wadau nafikiri tumeipata baada ya waziri wa viwanda na biashara Selemani Jafo, kakaangu swaiba wangu bwana, kuunda hiyo kamati na vitu kama hivyo. Wafanyabiashara wamelipokea vipi? Bila shaka umesikia bwana. Tazame taarifa nyingine na gazeti ya Mwananchi nikihitimisha, nimeona hapa TLP wachaguana, sintofahamu yaibuka. Tulikuwa na mwenyekiti mpya ambaye amechaguliwa jana. Leo tumepiga naye story, ukitembelea YouTube pale utaona alichozungumza jana. Kuna wanachama takriban 61 wametimuliwa kwenye chama hiko cha TLP, huku Limo akichukua nafasi sasa ya Mrema, yes, kwenye uwenyekiti wa chama hiko. Sasa sintofahamu ilikuwa nyingi, tumepiga naye story, ukitembelea utafahamu mengi zaidi. Lakini pia tamko la Trump laanza kuuma watumishi walia mshahara, lakini nimeona pia askari wawili JWTZ wauawa, wanne wajeruhiwa Kongo. Bwana, kuna wadau washaenda Kongo hapa? Hamna wadau walioenda Kongo eh? Kongo bwana, balaa bado linaendelea, na asubuhi tulikuwa tunachambua pale.
Tumesikia kauli mbalimbali, Sadik alichozungumza, baadhi ya maraisi wakiwemo Burundi, Rwanda, ufafanuzi ambao wameutoa wenyewe kupitia kwenye ukurasa wao wa X kwamba hawahusiki na vitu kama hivyo. Lakini yote kwa yote ni vita ambayo bado inaendelea. M23 wamechachamaa huko Goma. Kwingineko ni gazeti la Habari Leo, mbaroni akidaiwa kujeruhi kwa gari na kupotosha. Lakini pia nimeona ukeketaji wapungua Manyara, Dodoma, Mara, lakini wenza.